Shabiki wa Simba kutoka hapa Dodoma, tueleze tu matarajio yake kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Singida Big Stars. Wako nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mpinzani wao Young Africans akiwa anaongoza ligi hiyo. Wanatarajia nini? Kumbuka kina Kagere, Serge Pascal wao ambao walishachezea Simba misimu iliyopita takriban misimu minne kwa mafanikio zaidi. Wapo kule Singida, haiwapi hofu wao kama mashabiki. Karibu brother, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mi mzima.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Malogo au Chidilo.
Chidilo, vipi hali ya hewa ya Dodoma hapa?
Hali ya hewa ni kama hivyo, unaona vumbi kidogo, baridi kwa mbali. Tuko mjengoni hapa. Tuko na waheshimiwa wetu hapa. Hakuna jambo linaloharibika.
Hamna jambo linaharibika.
Hakuna jambo linaharibika.
Kila kitu fresh.
Ukihitaji mambo mazuri njoo Dodoma.
Njoo Dodoma.
Dar es Salaam ni mji wa fujo tu. Wewe mwenyewe nadhani huku unaona. Tupo amani kabisa, amani kabisa.
Kumepoa. Hamna vurugu.
Hamna vurugu kabisa.
Sasa mna mchezo siku ya Jumatano tarehe 9 pale Singida kwenye uwanja wa Liti. Mara ya mwisho mlicheza pale uwanja ukiwa unaitwa Namfua. Sasa hivi ni Liti, mnakutana na Singida Big Stars. Tueleze tu matarajio yako katika mchezo huo, ikiwa ni karata yenu nyingine kwenye ligi kuu na mnahitaji matokeo at least muongoze ligi kuu soka Tanzania Bara.
Mchezo namna tunavyoutazamia utakuwa mgumu kwa sababu Singida ni timu mpya. Timu mpya lakini upya wa jina, wachezaji wengi ni wale wale ambao walikuwa kwenye ligi kama unavyozungumza, kina Kagere, kina Pascal Wawa, kuna kina Hamisi nani wale Tambwe walikuwepo wale, kina Tambwe walikuwepo ndani ya ligi, ni wachezaji wanaofahamika, kina Kaseke ni wachezaji wanaofahamika, lakini ukitaja Singida, Singida ni jina geni, ni timu ambayo imepanda safari na inaonekana ni timu yenye ubora kidogo, lakini ina ubora kidogo, hauwezi kuzidi ubora wa Simba. Kwa mechi itakuwa ni ngumu, lakini matokeo tutashinda Simba kwa sababu ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri, ina viongozi wazuri na ina kocha mzuri Pep Guardiola mnene. Nadhani ukizungumza Pep Guardiola mnene anajulikana ni nani? Ni Juma Mgunda, na Juma Mgunda ni kocha professional, ni kocha mkubwa. Pembeni yake kuna Matola, ni makocha wazoefu. Kwa hiyo unapoizungumzia mechi inayokuja ni ngumu, lakini sio ngumu hivyo kama unavyozungumzia, itakuwa ngumu ndani ya uwanja, lakini matokeo yanajulikana. Simba lazima tupate matokeo kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo hakuna kitakachoshindikana sisi, kitakachotuzuia sisi kupata matokeo. Sijaona kutuzuia nani?
Hujaona kuwazuia?
Sijaona kutuzuia kwa sababu Singida mimi nadhani wataenda kucheza kwa kukamia. Na sisi hilo tunalitambua kabisa moja kwa moja, wale watacheza kwa kukamia, ila sisi tutacheza kwa akili. Unajua siku zote ukicheza kwa kukamia na mtu anacheza kwa akili, wewe unacheza kwa kukamia mara zote utaumia tu, kwa sababu utatumia nguvu nyingi kumkomoa. Lakini sisi sasa tutatumia akili, nyinyi mtatumia nguvu nyingi, sisi tutatumia akili. Tutajua tucheze namna gani. Pembeni tuna Okra kama unavyomjua Kiberenge.
Nani huyo?
Sawa, Okra Magic Okra ni hatari sana yule mtu.
Mnamuita nani?
Ni hatari sana yule mtu. Sijamuona winga Tanzania hii kama Okra.
Hujaona winga Tanzania hii?
Kama Okra. Wewe unamjua nani?
Kama Okra hamna.
Nani wewe labda nani wewe unaweza kunisaidia?
Shabiki wa Simba mna mbwembwe.
Nasema kwani kama mimi nadanganya si unasema? Alafu nikuulize swali na mimi, ni nani unayemuona wewe anaweza kalingana na Okra?
Mechi chache tu mmeshampa jina Kiberenge.
Kiberenge ndio. Hakuna Tanzania hii kama yeye. Na kama yupo nitajie.
Na pia ana uwezo wa kufunga.
Ana uwezo. Ogopa sana mtu ana spidi pia ana uwezo, yani spidi yake na mpira anakuwa nao. Yani ana spidi alafu mpira ana uwezo wa kucontrol, kija na kupiga tobo, kakupiga kanzu, kaiweka pembeni pale. Chama kama unavyojua, kama anapiga na kulaza chini, anampa fili pale generali, anaweka kamba, shughuli imeisha.
Anapiga saluti.
Kuna kitu kingine kinaendelea tena?
Mbona kama mmeweza kutangaza magoli mapema?
Hapana, vitu si vinajieleza wenyewe. Vitu vinajieleza wenyewe. Na hivi ninavyozungumza ni vitu ambavyo viko wazi. Vitu ambavyo viko wazi. Hakuna mshabiki anayempinga Chama. Tanzania hii hakuna mchezaji kama Chama. Chama atakuwa kama anapiga hivi, atakutisha, utakuja atakutia tobo, alafu atakwambia vipi kaka, bado unahitaji? Kama unahitaji njoo, alafu ataiweka pembeni pale. Kuna mtoto Sako pale. Kama anapiga na yeye vile vile, atakuchukua huku, atawalundika huku, atamtafuta Moses Phiri. Biashara inaisha.
Biashara inaisha.
Biashara inaisha.
Sasa watu walikuwa wanamfananisha Chama na Aziz Ki.
Chama na Aziz Ki.
Watu wanaweka hiyo bato eti hapo nani yuko vizuri.
Hao watu wanaozungumza hivyo walibidi wawachunguze kwanza. Je, kwenye kichwa chao wako timamu?
Wewe uchunguzi wako kwa wachezaji hawa ni upi?
Jibu liko wazi.
Jibu liko wazi.
Ni uwazi.
Kwa hii Afrika Mashariki, sijui unanielewa. Kwa hii Afrika Mashariki kiungo namba 10 kama Chama bado sijamuona. Bado sijamuona. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini yani ukimlinganisha na Chama, Chama unakuwa unamkosea sana. Yani unakuwa unamkosea sana. Chama hapaswi kulinganisha na mchezaji yoyote kwenye namba yake ile kwa Tanzania hii au Afrika Mashariki hii. Hakuna mtu kama Chama.
Kuna
Kwa sababu Chama ni mtu anayecheza mpira anatumia akili. Alafu ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Alafu yani unapomzungumzia Chama hivi, hawa watu waliozungumza hawakuwahi kumsikiliza hata Baraka Mpenja kidogo. Maana
Baraka Mpenja anasemaga nini?
Baraka Mpenja anakuambia hivi, na nukuu maneno yake. Mwamshe usingizini ile saa 8 alikuwa usingizini na mpiga kofi pa pa. Bwana unampenda nani? Atakwambia Chama, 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 Chama. Chama, Chama, Chama. Kwa sababu Chama kwanza unapomtazama Chama una enjoy. Hata ukiwa sio mshabiki wa Simba una enjoy. Chama ni mchezaji mmoja hivi yani anasababisha wewe usitamani dakika zile 90 ziishe. Yani ziendelee kuwepo 90 90 zingine.
Vitu vyake anavyotoa uwanjani.
Kwa vitu vyake vile. Yani anachukua mpira alafu anakutamanisha bwana mpira huu hapa sasa nenda kichwa kichwa uone kinachokutokea. Uone kinachokutokea. Watu wanamuogopa. Wewe unafikiri watu wanamkaba Chama ukiwauliza waone kwenda kumkaba Chama, bwana vipi? Bwana vipi? Kamuulize Feitoto, kashagaragazwa mara ngapi pale? Kamuulize Feitoto, bwana Chama vipi? Kashagaragazwa mara ngapi? Aling'ang'ania mguu yule bwana, brasa uendi bwana, bora tubaki wote hapa. Akamwambia basi dogo tubaki. Kama umetaka tucheze mpira kutumia nguvu mimi siwezi. Mimi natumia mpira akili. Yule ndio mwenye biliani lake. Biliani, neno biliani limetokea mguuni kwa Chama. Maana alioleta hilo biliani ni Baraka Mpenja. Sasa kamuulize, wewe ili biliani, wakati unataja biliani lilitokea katika mguu wa nani? Atakwambia. Kwa hiyo anayemlinganisha Chama na Aziz Ki anapaswa kupelekwa pale Gladmo. Pale hapa, si uko Dodoma hapa?
Wapi hapo? Ndivyo.
Uko Dodoma. Pale Gladmo pale. Inaitwa Mirembe. Pale unapaswa kumpeleka pale.
Anayemlinganisha Chama na Aziz Ki apelekwe wapi?
Na Aziz Ki apelekwe pale Mirembe.
Apelekwe wapi?
Mirembe pale.
Anayemfananisha nani?
Aziz Ki na Chama. Chama ni mchezaji mkubwa sana, haikuwahi kutokea. Na kizazi chetu hichi kama ukufanikiwa kumuona Chama, hutokuja kumuona mchezaji mwingine tena mzuri kwa Tanzania hii kama Chama.
Sawa. Sasa mpinzani wako tarehe hiyo hiyo 9 ambayo nyinyi mpo Singida pale dimbani, yeye naye atakuwa kule Tunisia dhidi ya Club Africain, kombe la shirikisho barani Afrika. Pale Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mechi ilisha kwa suluhu ya bila kufungana. Wana kibarua kingine, mechi ya marudiano. Kama tunakumbuka vizuri, Kipanga naye alienda pale Tunisia akapoteza kwa goli 7 akatolewa. Vipi Young Africans, unaiona nafasi yao nyingine kufanya vizuri kule Tunisia na kushiriki makundi klabu bingwa kombe la shirikisho?
Ili kombe la shirikisho kwanza kiujumla lazima tutambue kwa mpenda mpira wa Afrika, sizungumzi Tanzania, ninavyosema Afrika ina maana mashindano makubwa. Kwa mpenda mpira wa Afrika anayefuatilia mashindano ya Afrika, mashindano ya Afrika, mashindano makubwa ya CAF, iwe international yao ya klabu, mara zote chunguza vizuri, mara zote anayekuwa kwake ndio anayefanya vizuri. Hao akina Al Ahly. Al Ahly anafungwa na Simba hapo kwa Mkapa, sio kwamba Simba ni bora kuliko Al Ahly, ndio uhalisia, sawa. Ila mashindano haya mara zote ukiwa kwako unatakiwa kushinda. Unatakiwa kushinda, ndivyo yalivyo. Kaangalia kina Mamelodi hao wakiwa ugenini kama vile mjinga mjinga fulani, lakini ukienda kwake pale anakupiga wiki, mara anakupa kistuli, yani miguu minne hiyo, unapigwa 4. Kwa hiyo unapomzungumzia Yanga,
Mbona kama una sita hii afusielewi?
bana we, tunamuonea huruma.
Tena huruma.
Tunamuonea huruma kwa sababu haya mashindano ukimkuta mtu anahitaji matokeo, zile za Kipanga zilikuwa ngapi hivi unazikumbuka?
Tena 7.
Zilikuwa 7. Sasa nahisi kama kutakuwa na mara mbili yake pale. Mara mbili yake pale.
Kwa sababu kuna watu wataenda hawatumii akili, wataenda wanatamani kushinda. Wale mabwana, kuna kama game yao uliangalia waliocheza hapo kwa Mkapa,
Niliangalia
walitaka kuonyesha kitu kidogo tu, dakika za mwisho kitu kidogo tu, kwa jamani, sisi nyumbani tunakuwaga hivi, sisi nyumbani tunakuwaga hivi.
dakika za mwisho
Alafu nikwambie kitu, Diarra pale hamna goalkeeper, hamna goalkeeper pale.
tena.
Kwani wewe ulishawahi kumshuhudia kwenye mashindano makubwa ni akikutana na timu inapeleka pressure muda wote? Yaani mashindano yale makubwa ulishawahi kumshuhudia? Yaani akikutana na timu inapeleka muda wote. Usizungumzie Zalani. Yaani ninapozungumzia hapa sizungumzii Zalani.
Kwa nini Zala tuwatoe? Kwa nini tuwatoe Zala kaka?
Sasa
Kwa nini tuwatoe
kwani unaifahamu timu moja inaitwa nini?
nini?
Wale walicheza nao Yanga wao Dar es Salaam. Walicheza nao Yanga game ya kirafiki wakapiga goli 9. Wanaitwa nani wale bwana? French Ranger, French Ranger, sijui French Ranger.
Yes.
Nadhani kwa mtu wa Dar kashanielewa French Ranger. French Ranger akikaa sawa sawa anataka kushindana mashindano ya kimataifa. Akacheza na Zalani. Zalani anakula 10 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anakula 5. Kwa 15 jumla.
He, French Ranger hao wakicheza na Zala.
Kabisa ni, kabisa ni. Yaani wale Zalani pale wameenda kwa bahati mbaya tu. Kwa ninapozungumzia yule Diarra akutane na timu ambayo inahitaji matokeo, wanapeleka moto muda wote. Yule utamkataa.
Kwa vipi Tunisia kwa tarehe 9 pengine mambo yakawa mazuri kwa Young Africa.
Tunisia wale mimi nimeshakwambia hivi, Tunisia Yanga ni kama kifo kwa binadamu, ni lazima kuishi. Binadamu kufa ni kuishi ni bahati, ila kifo ni lazima.
Kwa hiyo Yanga Tunisia ni nini?
Kama ni kifo kwa binadamu, kuishi ni bahati, kufa ni lazima.
Hebu tusijasikia vizuri.
Yanga Tunisia, kama kwa binadamu kuishi duniani ni bahati, ila kufa ni lazima, ni lazima utakufa tu. Kwa hiyo yule kule afanye afanyavyo. Wao wamejidanganya, wameondoka hapa mapema, na tunajua waliondoka hapa kwa sababu
Mzee, tuondoke pale twende jeri.
walijua hapa waliondoka hapa kwa sababu ya kufanyaje? Kuepusha zile pressure. Maana wangeendelea kukaa hapa, watu wanatupia maneno, wanafanya nini, maneno yanakuwa mengi. Ni wamefanya jambo zuri kutoka mapema kwenda kule kuzoea hali ya hewa, na tumeona afisa wao katudanganya kuwa wameenda sehemu wamepokelewa na timu pinzani. Hii timu pinzani ndio imewahifadhi, kumbe wao hawana hata sehemu ya kukaa. Timu pinzani ndio imewahifadhi. Yaani timu pinzani ya wale mabwana wanaenda kucheza nao wanadai kuwa wamewapa mbinu, wamewadanganya kuwa ile timu ni ya kawaida sana, sio kali hivyo.
Ha?
Bana, sasa walipaswa kuwauliza, sasa kama ni ya kawaida, kwa nini kwenye mashindano haya wapo wao msiwe nyinyi? Walipaswa kujiuliza hilo jambo. Kwenye mashindano wapo wale ambao wa kawaida, wale ambao wamewahifadhi wao hawapo kwenye mashindano. Hapo kuna kitendawili ambacho wao wameshindwa kukielewa. Mimi nadhani kwa leo tuishie hapa.
Shukrani sana.
Mimi nadhani kwa leo tuishie hapa. Kwa majina naitwa Hamisi Malogo, mkazi wa Chidilo huko ndani ndani.
Tuishie
Ila hapa mjini hapa niite Chidilo, ndio jina langu.
Chidilo.
Yaani ndio wanaonifahamu. Ukitaja Chidilo kila mmoja ananifahamu.
Basi.
Asanteni sana.
Shukrani.
Tunawashukuru pia. Karibuni Dodoma. Sasa hatujajua tu jina lako ni nani, maana mimi nimeuliza.
Mimi naitwa Zaina.
Zaina. Okay. Mimi kama nilivyojitambulisha. Karibuni sana Dodoma.